Kumekucha.
Dada, vipi yule mbona kasusa ana allergy na chakula au?
Yaani kaka wewe acha tu. Yaani kuna wanaume wana kisirani jamani.
Mwanaume anakuwa na kisirani. Kasusa chakula. Eh? Fungua dada. Kula dada. Ndio maana unakongoroka. Chakula nacho ni kitu cha kumsimangia mwanamke kweli? Jamaa boya kweli.
Yaani kaka kama umeletwa na Mungu, nawaza usingekuja ningelipaje mimi?
Yaani ungelipa kwamba ni
chakula.
Sasa kumbe ulikuwa hujalipia kwani?
Si umekuta kiko field hapa jamani. Sijalipia, yani yule kaondoka kaniachia hapa, nikasema Mungu wangu, nitakula wapi? Mungu akasema mwanangu tulia, nakuletea malaika.
Sasa nilivyo
Mpe huyo kaka.
Sasa mimi jamani. Mimi kaniambia nije bili ni ya huyu.
Kakwambia nani? Nini?
Ewe dada muogope Mungu. Unanisukumia bili mimi. Yaani mimi ndo nilipe. Kunika kumbe na mama mlikuwa mnagombana mlikuwa mjalipa. Yaani Mungu Nini?
We kaka we. Na wewe unanikimbia.
Mungu kimbia kwanza.
Yesu, angalie Yesu.
Nimekuja hapa Kisinia restaurant niliyokutana nayo. Niambia nilipia. Ni hapa opposite na nani? Na uwanja wa taifa, uwanja wa taifa nani hapa Mlimani City. Delivery wanafanya popote ulipo, hata uwe nyumbani wakuletea delivery. Dema ananiambia nilipie. Ningekoma. Ni hapa karibu na uwanja wa Mbagala hapa. Na simu huu hapa simu pale.
Mara jambazi anatokea hapa.
Acha ujinga basi. Yaani wewe unaanza ujinga.
Hivi Ngosha, mbinguni tutahukumiwaje?
Wewe unawekwa hapo wanakuchoma moto.
Unajua nitafanyaje? Kipindi wanawahukumu watu si watawawekwa kama hivi. Naenda kukaa nyuma mwisho kule mpaka waje wamalize kuhukumu watu wa Brazil, Ghana, Kenya, Tanzania. Tanzania yenyewe kubwa hii. Unajua hukumu Burundi, Uganda tu nishazeeka zangu si zaidi ya miaka 100. Kwenda jikuta hiyo kwani nimekufa wewe.
Wewe nakuelekeza formula iko hivyo, wa mwisho anakuwa wa kwanza. Anayejinyenyekeza atapandishwa.
Nakimbia naenda kukaa mbele tena. Watawasha moto kote kote. Utamwashia moto mtu hujamhukumu.
Unakuwa umejikweza.
Na sio atatuwekea TV. Hiyo TV ndakaa mbali. Kwanza sioni dhambi zangu.
Na
Miaka mtu mwenyewe anayechoma moto anayehukumu ashachoka.
mimi nasikitika kwa sababu kuni ni wewe, alafu wewe unasubiri tena kuhukumiwa.
Nani kuni?
Wewe.
Nipe hela zangu. Ndaro. Jamani. Hivi kwa nini sisi wanaume tukitaka kukojoa, yaani tukimaliza lazima tufanye hivi? Kwa nini? Kwa sababu kila kinachofanyika ni marekebisho ya makosa. Inaonekana kuna mjinga huko aliwahi kubanwa na zipu ndo akatuambukiza wote tukimaliza.
My baby baila baila, ah, sina kupenda.
Na hilo lisuruali kama yeye. Hebu tupe nani?
Nini?
Nini tena nini?
Mapanga.
Tupe mapanga tu.
My baby baila baila.
Ila ukiwa hujui ni mwepesi sana kusapotiwa. Ah, kaungu. Bwana, sikiliza. Kama unataka GB, kama unataka uwe na internet ambayo ina GB za kutosha, mcheki Chris Bando. Kama una line ya Halotel, mcheki Chris Bando. Chris Bando anakumiminia GB. Oya, Chris Bando kashindikana na kuwekea namba yake hapo.
Umcheki, wanamuita Chris Bando. Alafu mapanga kama
Ala tuna tuneto na tuneto.
weka mnataka intaneti mcheki Chris Bando. MB za kutosha kwa hela ndogo. Ni yeye. Ni yeye. Ara. Mtandao.
Vipi?
Nimefukuzwa.
Wamekufukuza tena? Mimba tu ndo akufukuze jamani kweli. Angekuwa mtoto si ndo angemuua kabisa. Sasa hapa sijui ukasema ni mwanamke wangu bure. Halo?
Steven, habari yako?
Salama kwema zu?
Kwema, mbona toka jana hujatokea kazini?
Yaani hapa ndo najiandaa hivi, ndo navaa suruali hivi. Ndo navaa suruali ni
Basi, maana bosi ashatafuta mfanyakazi mwingine.
ametafuta mfanyakazi mwingine.
Ndio.
Mimi nilikuwa na matatizo, nilikuwa nashughulikia masuala ya nani ya kifamilia jamani. Naombeni nije.
Basi.
Hauna nitania.
Ni serious kwa sababu hujatokea kazini na hujatoa taarifa yoyote.
Sasa mimi sasa kwa nini atafute mtu mapema yote hiyo jamani? Au twende tukakae kwenu wote?
Sasa mimi nyumbani nimefukuzwa, nimeambiwa nije kwako na tena nataka tena tuende tukakae nyumbani kweli jamani.
Naomba twende tukawabembeleze kwa sababu tunaona mimi kazini. Naomba twende tukawabembeleze basi tukae kwenu.
Ukifika kule unaongea mwenyewe, mimi siongei.
Mimi nakwambia mpigage hanya hapo au hembasi akwambia kabisa ukweli.
Huyo anya anaingiaje vipi humu jamaa, mbona unataka kunichanganya wewe?
Ah. Wewe mpigie hapo, mpigie hapo, mwambie kule Mwankinga kule tuliko kule. Mpigie tu hapo ujue ukweli kabisa.
Sikiliza nikwambie. Mimi hapa nachotaka ni idadi ya ng'ombe.
Sukuma. Sukuma pako wazi. Hii bakosha. Lafu wizera kyange nawe. Oshogera ke. Wewe izo demwe leo labda dawela wengi na hawizera kyange.
Samani.
Yaani hata salamu hakuna. Kwenu hakuna wakubwa. Songea naongea na huyu. Lafu umeijali ni hapa.
Lakini kaka Watagala, ungetusikiliza hata kidogo.
Hebu mtuambie ni kitu gani kilichowaleta hapa?
Msikilizeni huyu.
Kwanza habari za saizi.
Hebu tuende kwenye pointi.
Kwa kweli kwanza naombeni mtusamee sana. Naombeni mtusamee kwa kweli, anakiri tumekosea. Mimi niko tayari kukaa naye. Naomba mniruhusu mimi niishi naye jamani.
Kwa hiyo unataka kukaa naye, si ndio?
Nitashukuru sana kama mkiniruhusu niishi naye. Yaani mimba yako wewe vipele napata mimi. Mwaka huu. Acha basi pole pole. Unasikia shingoni hiki cha huku chini kitu. Unanitekenya bwana. Unanitekenya hata ujinga. Utanitekenya ndani bwana kule.
Loveness. Nikiwa kama kaka mkubwa, nimeridhia mahusiano yenu na nawatakia baraka njema, mkaishi kwa amani kabisa.
Oh my God.
Asante. Nashukuru sana. Unajua kipindi naingia hapa nilipomwangalia shemeji wa Tagala alinistua. Kweli sura siyo roho. Nilikuwa nawaza tutawezana kweli kukaa humu ndani. Mimi nashukuru sana. Nisamehe shemeji.
Usijali, usijali. Yaani karibu hapa ndo nyumbani. Usijali kabisa, wewe kuwa na amani.
Eti
Kuwa na amani kabisa. Yaani hapa ndo nyumbani.
Karibuni sana.
Asante. Haya, chumba chetu kiko wapi?
Chumba gani?
Kumbe hamkutuelewa. Yaani namaanisha niwe naishi naye hapa kwenu.
Wapi?